Gen Zs, Gen Zs. Leo William Ruto amewapeleka State House. So have you changed position? Have you changed mind? I know any intelligent young person can't change mind because of 5,000, 2,000, 10,000 handout. You are more educated, informed, that you have a more important future than the political handout of 5,000. Young people, you have a promising future. Parents invested in you. Parents paid a lot of school fees, of which also we entrusted the leadership or the people in power that they can attract industries, they can attract factories, they can also create jobs for these young people who are going to school. We also had expectations that those people in power can help young people to secure opportunities. Again, for schools to be free without parents struggling paying school fees, and create sustainable way of earning resources. Will you marry a daughter of a lady, I mean of a parent somewhere, or you marry a son of another parent somewhere for the 5,000 you have received from State House? Will you? The answer is no. Let's remain objective and get focused. We need good governance, good leadership to ensure you have a personal future. Government should invest in education, health, and creation of jobs for the young people, not political handouts. We are past that. Nimemaliza mambo ya youth. Nimekuja kwa William Ruto. Ruto, what you are doing exactly today, you did it during campaign around 2020. Ukiwa na ile kijana Obinna akikudrive kwa wheelbarrow ukidandia hapo, ukisema you are empowering the youth. You promised the creation of jobs for the young people. The very young people you have called to State House, we wanted them secure jobs, sustainable jobs in this country, and again factories kwa kazi ya serikali. It cannot be you employ people, the old, you recycle politicians, the old in your system, and again now you concentrate giving young people handouts. By the way, mimi nashindwa kuelewa young people. Saa zingine acha tufikirie beyond what we are seeing. Iwezekani kuwa the old wanapatiwa nafasi, wanakuwa recycled kwa opportunities, wako na payslips, wana earn huge salaries, wewe unalipwa shilingi 5,000 sababu umeenda State House. That's something that cannot sustain your job. Nimeona vijana wameenda pale, wengi wamesoma, wachache ndio hawajasoma, labda hawakupata nafasi ya school fees waweze kujimudu kwenda shule. So nyinyi wenye mmesoma, mmejoin na wala hawajasoma, mmekuwa kiwango moja. You have gone there with your degrees ziko kwa nyumba, umeenda kureceive 5000. So what next? So sawa, mmepokea hiyo pesa sababu ni kama any political rally around, mmepewa hiyo pesa. Mkirudi hapa sasa, beba makaratasi zenu, enda kwa Ruto mwambie tunataka job. Most important. Let me put this clear. In 2020, we were lied to in the name of empowering youths kabla William Ruto apate kiti cha urais. Now that amepata kiti cha urais, he can't lie again to public anymore. Let him work very hard to ensure young people secure employment, permanent employment. Ndio tusonge mbele. Hii mambo ya biashara ya handouts kumbe ilikuwa imeanzia from State House down. Tunashinda tukiblame akina Osoro, akina wengine, akina Kimani Ichung'wah, akina Sudi. Kumbe hii biashara ni ile ya kawaida. Imekuja kufanyika the highest office in the land. Sasa mumeenda pale youths, mmekuwa excited, mmefurahia kuwa excited kufika State House. Kufika State House, alafu what is next? Tomorrow utaishi State House. Monday utaishi State House. Next week you will not be in State House. Perhaps this is the hii ndio mwanzo na mwisho wa State House. How many youths who were in State House? How many youths didn't attend to State House? We are talking of about 0.00009% went to State House.
What about the 15, 20, 25 million youths who never got a chance to State House? So I tell you, whatever Ruto has done practically is wrong, is zero, can't create any impact. Ruto ameenda pale ku contain this situation of one term ama kumi whatever, one term Ruto must go. Because you believe it's young people are saying you Ruto must go, you think you are containing them. This is gonna escalate. It's gonna be worse. The same youths you have met in State House will be in Matiang'i's rallies, will be in Rigathi Gachagua's rallies, will be in Kalonzo's rallies, will be in Matiang'i's rallies. Watakuwa kwa rallies za Natembeya, watakuwa kwa rallies za this guy friend of mine Eugene Wamalwa. So hakuna youth mwenye umebadilisha nia yake. Wengi wao wenye wametoka State House utawaona kwa comment section za page yangu hapa waki criticize hiyo meeting imekuwa State House. Those are the true picture of the youths we have in this country. Hawa vijana venye walifundishwa na Rigathi Gachagua na wengine eti ukiingia kwa mkutano kuleni pesa, sababu ni pesa zenyu. Kama ni kuattend State House, mwambie bei ni pesa ngapi. Hivyo ndio wamefanya, washapokea pesa, now they are dealing with you vigorously and utapata the anger of these young people ikiescalate. Na wengi hawako wanajua njia ya kufika State House. Now that they have known it, itakuwa rahisi kama uta implement what you promised them during 2022 campaigns, watafika State House kwa urahisi sana. Wengine wamejua vichorochoro State House. Hawa si these youths, hawa the modern youths, si watu wote ungeruhusu wafike hiyo State House. Wamejua vichorochoro. Sasa wakija hapo State House watajua venye wataoperate, watajua mahali nani anakanga wapi, room yake ni gani. Watajua mambo ya huyu George Ruto anaoperatea wapi. That is the position. Watch that. William, unaona those youths you have taken to State House. Don't look at this situation today to be positive. Tomorrow might be very negative. Remember, you have not healed the problem inside these youths. These youths ni wale wenye wamefika hapo wakasema nyamaza, pesa ipigiwe kelele. State House hatupigi kelele, tupate chenye tumeitiwa at least na tuone mazingira ya State House. Inside them, they feel you have not created jobs for them. These youths will be enemies tomorrow to your regime. Najua venye wamefika hapo, wameangalia vichorochoro, wanajua State House kuingia ni wapi, kutoka ni wapi, ukitaka kukaa chini ni wapi. Kumbe hapa ndio forest iko imepakana na State House. So watu wamekuja hapo, wengine ni watu akili zao hazikuwa State House, zimekuwa na mambo zingine extra than State House. Hakuna president ameleta umati wa watu State House. Why it is called a protected area ama is a place yenye uchunguzi wa kina unafanyika kabla watu umati fulani, hata inajulikana ni umati kiwango fulani kinaweza fika hiyo State House. Mimi from where I sit Asen Ruche, what you have done is political. You have handled it politically. Inviting people to State House is a political thing you have done. Nothing it you are different from the other presidents. No. But it's a political thing because of the pressure you are under. Ruto, I know you are going to do extra things, things also that cannot be done by your former presidents and such, because of the level of desperation, the level Gen Zs walikuwa wamekuweka. Nimeona uking'ang'ana jinsi ya kucontain Gen Zs of this country. It's not working. Look at even empowerments zenye zimefanyika across the country ukiwa State House. Watch them, especially zenye zimefanyika in Kisii. Hazijakuwa na matunda. Angalia ya Meru, haikuwa na matunda. Angalia in different areas, haijakuwa na matunda. Hii ya State House umeiweka in a way that ni ya State House, lakini imecover so many youths across the country. I'm aware.
But this, look at it from the other angles. Don't look at it from only one angle. I can tell you those youths are buying time with you. They get what you give them today, those handouts, but thereafter, these young people wamesoma kitu huwezi jua, ni Mungu peke yake anajua. Wamejua njia za kuingia State House na jinsi ya kuexit minus not using the normal route. So washaelewa. So when you are looking at it, don't look at it from the positive side of it. Check it from all corners, because I'm seeing a situation where kufika State House haikuwa kazi rahisi. Kufika ndio umewaleta sawa, politically is a score, but when it comes to reactions, the response, because they know you have not implemented what you promised them, they can't sustain, or you can't sustain what you gave them today, can't be given tomorrow. Utaanza kusikia complaints zikifuata. Hao mayouth wakiingia kwa mitandao wataanza kukutusi wewe, na subiri itafanyika shortly, because the nature, uja understand the young people of this generation, this Gen Z we are talking about.